Zote za maisha yangu, siku zote za maisha ya Bwana natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
ni ombi langu, ni haja yangu, ninakuomba
siku zote za maisha yangu.
Yesu, natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
natamani siku zote, oh, siku zote
siku zote za maisha yangu.
maisha yangu nayaweka kwako, matendo yangu yafanane na awe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, na kunena kwangu kufanane na awe, kuomba kwangu kufanane na awe, siku zote za maisha ya E Bwana natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
mimi natamani siku zote Bwana, siku zote
siku zote za maisha yangu.
mimi natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
natamani, oh, siku zote, siku zote, zote.
siku zote za maisha yangu.
Ni kweli Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunatamani au ni matamanio yetu tufanane na wewe. Naomba utupe neema na rehema ya kufanana na wewe. Mawazo yetu, matendo yetu, maneno ya vinywa vyetu yafanane na wewe Bwana. Tujalie neema hiyo e Bwana. Yesu, uko mahali hapa, unaona haja ya mioyo yetu mchana wa leo. Baba, tumekuja mahali hapa hemani mwako, madhabahuni pako, ili tukauone wema wako mchana huu. Baba, ninaomba usimpite hata mmoja. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepaza sauti yake, amekusifu na kukuabudu wewe, ambaye anasema natamani kufanana na wewe. Pokea sifa za mioyo yetu e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa hiyo neema ya kufika mapema, na wengine wako njiani, walinde, watunze Bwana. Wengine walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, ninaomba usiwapite mchana wa leo e Bwana. Waliofungua Gidion Online TV Bwana, wakawe pamoja na sisi, tukae pamoja mezani pako, tule na kunywa Bwana. Naomba mafungua masikio yetu ya ndani yakasikie sauti yako Bwana Yesu. Naomba hata ufahamu zetu ukazipe uelewa kulielewa neno lako Mfalme mwema, maana unaenda kusema nasi. Roho Mtakatifu amekusudia kusema na maisha yetu. Naomba usimpite hata mmoja. Nami mtumwa wako na mjoli wako najidhili kwako, naomba ukanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo Na kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, tunaitiisha na kuitupa nje kwa jina la Yesu. Roho za kichawi, roho za ukengemfu, roho za uharibifu na ziseta mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba damu yako endelee kutufunika mahali hapa tunapoenda kukaa mezani pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema sana. Yesu anakupenda. Hongera kwa kuiona siku ya leo. Nasema ni muujiza mkubwa sana. Mimi kwangu ni muujiza mkubwa sana kuona saa hii tena. Haleluya. Si kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa mazoea. Mimi nasema ni neema na rehema za Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Yesu yuko mahali hapa. Yuko akuhudumie. Yuko akuponye. Yuko hapa akufungue. Haleluya! Mshangilie Yesu kwa makofi. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu mchana wa leo. Kichwa cha habari kinasema kama kuna kuanguka kuna kuinuka tena. Kama kuna kuanguka kuna kuinuka tena katika jina la Yesu. Basi naomba tufungue, soma nami kitabu cha Zaburi 126. Zaburi 126. Kitabu cha Zaburi 126, nasoma mstari wa kwanza na wa pili kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Hawa ni wana wa Israeli. Walishuka, walianguka katika mikono ya watekaji, wakawateka, wakawafanya watumwa, wakawanyang'anya mali zao, wakawafanya kama walivyotaka. Lakini Mungu aliwarejesha tena. Mungu aliwarudishia mali zao. Mungu aliwatoa kwenye utumwa. Mungu alikuwa pamoja nao. Haleluya. Mungu akawaokoa katika mikono ya watekaji. Walikuwa wana mali, walikuwa wana furaha, walikuwa wana amani, lakini wakatekwa mateka. Kama neno la Isaya anavyosema kwamba watu wangu walimeibiwa, wametekwa mateka. Kwa hiyo walitekwa wakafanywa kama wanavyotaka, wakanyang'anywa kila kitu walicho nacho. Ukisoma Zaburi ya 137 anasema walikuwa wanaambiwa waimbe wimbo, imbeni wimbo katika mto wa Babeli, imbeni wimbo. Wanasema tutaimbaje wimbo wa Bwana angali tuko matekani? Wakashindwa kuimba, lakini Mungu akaona ndani ya mioyo yao, akasema watu wangu wameangushwa chini, leo naenda kuwainua tena, naenda kurudisha mali zao, naenda kurudisha furaha yao, naenda kuwakomboa tena katika mikono ya utumwa. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo wanasema Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Yaani waliona wanaota.
Kwa sababu ya mapito aliyokuwa wanapitia, walivyokuwa wanadharaulika, walivyokuwa wametekwa, wanafanyishwa mambo ambayo hawayataki. Wanasema ya kwamba yani Bwana ametutoa huko, tunaona kama ndoto. Kama vile unaweza ukaponywa ugonjwa ukajiona huko vizuri, unasema ni mimi au sio, au ninaota. Haleluya. Hujawahi kusikia mtu anasema kwamba siamini kama ni mimi nimetendewa hili, ninaota. Ndivyo nao wanavyosema kwamba tunaona kama ndoto. Haleluya. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 pale, Petro yuko gerezani, amefungwa minyororo. Milango imefungwa na makufuli, bado wako walinzi wanamlinda Petro. Malaika akaenda akashuka kule gerezani, akampiga katika ubavu, akamwambia Petro, nyanyuka, vaa nguo zako, vaa viatu, twende. Petro yeye alipokuwa anaambiwa na malaika, alipotoka nje ya gereza anasema naona kama maono. Haamini, lakini anaona kama maono. Ndivyo Mungu akikutendea jambo unachanganyikiwa kwa ile furaha. Haleluya. Akasema naona kama maono, kumbe ni kweli. Ametolewa kwenye utumwa, ametolewa kule alikokuwa ametekwa, ametolewa na malaika. Ndivyo ukimwamini Yesu Kristo na kumwangalia, anaenda kwenye kutoa kwenye huo uteka, anaenda kutoa kwenye hilo gereza. Kama aliwatoa na Waisraeli wanaona kama ndoto, nasi ndivyo tunaenda kutolewa leo. Unapotolewa, amini Yesu anaweza. Haleluya. Bwana anaenda kukurudisha. Bwana anaenda kukuokoa. Bwana anaenda kukutoa kwenye hilo teso ambalo limekushusha sana. Bwana anaenda kukuponya magonjwa ulio nayo, utaona kama ndoto. Haleluya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10 anasema kwamba Ayubu katika uteka aliyokuwa nao, katika mateso aliyokuwa nayo, alimwangalia Bwana, walimshusha mpaka chini, hana kitu chochote. Lakini kwenye mlango wa 42:10 akasema akarudishiwa mara mbili ya vile alivyokuwa navyo. Haleluya. Mstari wa pili anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Haleluya. Walipotolewa kwenye uteka, walianza kumshukuru Bwana, walianza kuimba nyimbo za kumsifu Bwana. Watu wanaona wana wa Israeli wanatoka utumwani, wanasema hakuna Mungu kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wakaanza kumshangilia Bwana. Mataifa wakaona, wakasema hakika Mungu ametenda matendo makuu. Ndivyo Bwana anaenda kukufungua siku ya leo. Ndivyo Bwana anaenda kuwafungua wale ambao hawako mahali hapa siku ya leo. Walishusha biashara yako mpaka chini, Bwana anaenda kuirudisha. Utaimba wimbo mpya, watu watasema Mungu wake ametenda matendo makuu. Bwana anaenda kukutoa kwenye uteka wa magonjwa. Bwana anaenda kukutoa kwenye uteka wa umaskini. Bwana anaenda kukutoa kwenye utumwa ulio nao. Hakika utamtukuza Bwana. Mataifa watasema hakika Mungu ametenda mambo makuu. Bwana atende mambo makuu siku ya leo kwako. Bwana atende matendo makuu mpaka mataifa wakashangae. Mataifa wakasema hakika Bwana amewatendea. Unaposhuhudia mahali hapa kwamba Bwana amenitoa kwenye utumwa, nilikuwa nimeanguka, nimeinuliwa tena, walioko nje wote wanaokuona wanasema hakika Mungu wake ametenda matendo makuu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tunapotendewa tuimbe nyimbo za sifa, tumshangilie Bwana. Maana walivyotoka kule utumwani wanamsifu Bwana. Waliosikia zile kelele za shangwe na vigelegele wakasema hakika Mungu yupo, amewatendea wanasayuni matendo makuu. Haleluya. Naomba tuende kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, nitasoma mstari wa 10 mpaka wa 16. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, nitaanza mstari wa 10 mpaka wa 16. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alinena kwa kinywa cha Eliya. Mwanamke mjane alifika mwisho. Mwanamke mjane alishuka, alifika mwisho, tuseme alianguka, hana wa kumuinua tena. Akafika mahali amebaki na vimafuta, anasema kidogo na kaunga kadogo tu ndicho alichokuwa nao. Akamwambia, mwanangu, sina namna, mimi ni mjane, sina mume, sina wa kunisaidia, twende tukaokote vikuni tu, tuje tumalizie hii tukafe. Ni kwamba ameona ni mwisho wake. Haleluya. Lakini alipokuwa anakwenda na mtoto wake, binti yake, wanaenda kuokota kuni, wakakutana na mtu wa Mungu Eliya. Anamwambia, mama, una nini? Naomba ukanipikie mkate nile. Mama wa watu anasema ya kwamba sina, nina kipande cha mkate mkononi mwa, anasema na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, mstari wa 12, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga na unga na katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili na niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda kafanye ulivyosema. Haleluya. Katika kile kidogo alicho nacho, mtumishi wa Mungu au nabii anamwambia hicho hicho nipikie. Sijui ingekuwa mimi na wewe tungefanyaje? Una shilingi 3,000 hapo mkononi, unaambiwa kwamba toa sadaka, unaanza kujitetea, nirudi na nini nyumbani? Nitaenda kula nini na watoto? Twende kanisani, sina sadaka, na hela unayo, sina nauli, na hela unayo. Lakini yule mama Mungu ameshaona ndani yake, anasema kweli, ana vimafuta kidogo, ana kaunga kadogo, alafu nabii anamwambia kanitengenezee mimi kwanza. Anamwambia hapana jamani, nicho hicho ninacho nikafe na mtoto wangu. Lakini Mungu ambaye anainua mtu aliyeanguka, anamuinua tena juu, anamwambia mpe hicho hicho. Haleluya. Toa Hicho hicho ulicho nacho ili Bwana akatende muujiza kwako. Haleluya. Toa ulicho nacho. Akatoa mpaka nabii anamwambia kutokana na imani aliyokuwa nayo mama yule kwa ajili ya neno la mtumishi wake, akamwambia usiogope. Akachukua ule unga, akachukua zile kuni, akachukua vile vimafuta, akaenda akaoka mkate, akampa mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaambiwa katika kutoa kile cha mwisho kabisa alichokuwa nayo, mwile mama akaona kwamba nimeanguka kabisa, sasa tunaenda kufa. Kutokana na neno la Mungu alilomtuma nabii Eliya, anaambiwa kwamba kusanya vyombo, kusanya mpaka kwa majirani, kakinge mafuta, nenda kapike. Unaambiwa kwa sababu alitoa kwa nia moja, mafuta yake hayakuisha mpaka mvua ziliponyesha katika mji ule. Haleluya. Eliya mtu wa Mungu akamtia nguvu yule mama, akamwambia usiogope. Ndivyo anavyokuambia mchana wa leo, hebu usiogope kwa hicho ulicho nacho, mtolee Bwana. Bwana ataenda kujaza mafuta nyumbani kwako. Bwana ataenda kuponya magonjwa ulio nayo. Bwana ataenda kukuinua. Umeshuka sana, Bwana anaenda kukuinua leo. Haleluya. Mungu anayefanya yasiyowezekana yanawezekana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ule mstari wa 12 tunaona kabisa kumwambia, naye akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila nina kozi moja tu. Lakini Mungu alitengeneza ndani ya yule mama mjane ili kumuinua, maana alionekana hana kitu tena, anaenda kufa. Yamkini wengine walikuwa na waume zao, walikuwa na watoto wenye kazi, wanaringa na kila kitu, lakini mama huyu Mungu akasema wataenda kujua ya kwamba ninatenda matendo makuu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akamimina baraka kwa yule mama, akamimina baraka kwa mtoto wake, wakaendelea kula na nabii akala pamoja nao. Unaambiwa kwamba kutokana na imani aliyokuwa nayo mama watu hawakupungukiwa kitu. Hebu Mungu aongeze imani ndani yako ili Bwana akamimine baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Naomba tuangalie tena kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 14. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 14, nitaanza kusoma mstari wa 25 mpaka wa 30. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Hata wakati samani, mstari wa 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Haleluya. Haleluya. Katika maisha tunayoishi hapa duniani kuna mambo mengi sana ya kuogopesha, lakini ukiwa na Yesu hautaogopa. Haleluya. Yesu Kristo alipokuwa duniani alikuwa anatembea na wanafunzi wake, makutano walikuwa wanamfuata, lakini alifika wakati anaenda faraga kwenye maombi.
Kuomba. Kwa hiyo akawa amewaacha, akawaambia nyie tangulieni, nitakuja. Wakaingia kwenye chombo wanafunzi wote. Yesu yuko kwenye maombi, yuko faraga mlimani. Kwa hiyo naambiwa katika ile zamu ya nne mawimbi akaanza kupiga kile chombo. Chombo kikataka kuzama. Wakaanza kupiga kelele, lakini Yesu akatokea. Wanasema kwamba tunaona kama ni kivuli, lakini Yesu anawaambia ya kwamba ni mimi hapa, msiogope. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wanafunzi wanapiga kelele, wanamuona anakuja, lakini hawaamini kwamba ni Yesu. Wanasema tunaona kama kivuli. Anawaambia aminini kwamba, akawatia moyo, akawaambia ni mimi hapa. Haleluya. Kuna mawimbi yanakupiga mchana wa leo. Yako mawimbi nyumbani kwako, yako mawimbi kwenye kazi yako, yako mawimbi kwenye biashara, yako mawimbi kwenye huduma yako. Hebu paza sauti yako, mwambie Yesu mawimbi yamezidi. Yesu, mawimbi tunaenda kuzama. Haleluya. Kwa nini unataka kuzama na Yesu yupo? Kwa nini uchumi wako unazama na Yesu yupo? Kwa nini watoto wako wanakimbia wanaharibika na kati Yesu yupo? Hebu tupaze sauti zetu tumwambie Yesu tunakwenda kuangamia. Haleluya. Haleluya. Yesu mtenda maajabu, mtenda miujiza anasema jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kwenye hayo mawimbi ambayo yanakupiga, jipe moyo, Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko hapa kufungue. Yesu yuko hapa kushike mkono ili usizame. Mwambie Yesu. Haleluya. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Petro alikuwa na kierere, alikuwa hataki kunyamaza. Anaambia ikiwa ni wewe basi Yesu, niamuru na mimi nije. Niamuru nije nitembee na wewe juu ya maji. Akamwambia njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mahali pale unapozama, hebu mwambie Bwana niokoe. Petro kinachomfanya azame ni mashaka, ni kutokuamini. Akaanza kuogopa, lakini Yesu ametangulia kusema kwamba usiogope, ni mimi. Petro yuko na Bwana mkubwa, bado ana wasiwasi, anaanza kuzama. Hebu wasiwasi ulio nao, mashaka ulio nayo yaache. Amini Yesu yuko mahali hapa. Amini ni Yesu anayeweza. Haleluya. Pandisha kiwango chako cha imani. Amini ni Yesu. Unaposikia neno la Mungu linasomwa au unahubiriwa, amini ni Yesu mwenyewe ameniambia kwamba niko mahali hapa, mimi ni Yesu, usiogope. Wako wanaoogopa upepo, wako wanaoyumbishwa, wako wanaokatishwa tamaa, na wakati umeshamuona Yesu, umeshamuona kwa macho, ndio maana uko mahali hapa. Lakini mashaka, woga ndio nakufanya unazama. Hebu Yesu akutie nguvu siku ya leo, uweze kusimama, utembee katika maji ukiwa hodari, ukiamini niko na Yesu hakuna kuzama. Kwenye hilo teso lilo nalo, amini niko na Yesu hakuna kuzama. Umeambiwa utakufa, sema niko na Yesu. Nipe ruhusa nitembee pamoja na wewe Yesu. Hakuna kuzama mtu hapa. Hakuna. Tunakataa woga, tunakataa mashaka kwa jina la Yesu Kristo. Amini Yesu anaweza. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Katika hayo Yesu anayokutendea umeyaona, umehakikisha. Kwa nini hilo lilo nalo unaona shaka? Je, Yesu hawezi?
Yesu ni jana, leo na hata milele. Ni Yesu asiyebadilika. Aliyemwinua Petro atakushika na wewe. Aliyemwambia Petro usiogope atakuambia na wewe usiogope. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anakutia nguvu, anasema ya kwamba usiogope. Haleluya. Katika mambo mengi yanayokuogopesha, Bwana anasema usiogope. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu anakuja, anatembea juu ya maji. Haleluya. Yesu anakuja na nguvu zake na uweza wake. Ni wewe tu umuite jina lake, umwambie Yesu, ninaangamia. Yeye anasema amini, niko pamoja na wewe. Amini, ninaweza tena. Amini, naweza kukuinua tena. Uliona unazama, unaanguka, amini, ninakuinua tena. Katika kiwango ulichopitia, katika mateso unayopitia, mimi Yesu ninaenda kukuinua tena, ninaenda kukuponya tena, ninaenda kukupa amani tena. Haleluya. Naomba tufungue andiko la mwisho, turudi kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 7. Kitabu cha Wafalme wa kwanza, samani, mlango wa Wafalme wa pili. Wafalme wa pili mlango wa 7, nitaanza na mstari wa 3 mpaka wa 8. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Wafalme wa pili mlango wa 7, nitaanza na mstari wa 3 mpaka wa 8. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Hata twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Haleluya, haleluya. Utaendelea huko kwingine. Hawa ni wakoma wanne. Ni watu walikuwa na nafasi zao. Yamkini kanisani walikuwa mashemasi, walikuwa wachungaji, walikuwa viongozi wa aina mbalimbali, wainjilisti, wazee wa kanisa, walikuwa na nafasi zao. Hata serikalini yamkini walikuwa mabosi, walikuwa na pesa, walikuwa na familia zao na kila kitu walichokuwa nacho, wakawa na furaha. Lakini unaambiwa ya kwamba ukoma ndio ukawatupa kwenye lango la mji, wakashushwa chini, hawana furaha tena, hawana amani, wamekuwa ni ombaomba, wamekuwa ni tegemezi.
Wamekaa kule mjini, tena kule mwisho kabisa kwenye lango, hawaruhusiwi kusogea, na ni watu walikuwa ni watu wenye nguvu zao kama wewe, lakini leo ukoma umewaangusha ukawakosesha furaha na amani. Wamekaa na vikombe wanaomba, wamekaa na vibakuli wanaomba, naomba jamani, naomba jamani, naomba. Kwa walidharaulika, wakashushwa mpaka chini, wakakaa, wakadharaulika, wakatengwa. Tumeshaona kwamba ulikuwa na kitu unatengwa, hakuna tena rafiki. Ulikuwa na pesa umefilisika, hakuna rafiki tena. Ulikuwa hata nyumbani unaheshimika, wanasikia una kitu tena hakuna anaye kuheshimu. Unakwenda naye kwenda kukusalimia. Zamani ulikuwa unaenda wanakimbilia, wanakuja kusalimia, wanasema mheshimiwa amekuja. Lakini ukoma ukawafanya kwamba hakuna rafiki, hakuna cha wazazi, hakuna cha ndugu, hakuna cha jamaa, wametupwa kwenye lango, hakuna anaenda kuwasalimia, wakaanguka chini. Ndio maana nimesema kama kuna kuanguka kuna kuinuka tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo njaa ikaingia kwenye mji, wakoma wako wenyewe hawana chochote, lakini Mungu mwenye huruma na neema, unaambiwa kwamba wakahamua, Mungu akawatia nguvu, wakawa na imani, wakasema liwalo na liwe, kwani tunakaa wanne tu? Kwani tumetengwa tu? Tunasikia kuna ngome mahali, kuna kambi ina vyakula, sisi tuende huko tusifie njaa hapa. Wakachukua maamuzi, wakasema tutakwenda, liwalo na liwe, wakituacha hai sawa, wakituua sawa, sisi tunachochukua ni hatua. Tunachukua hatua. Wanaamini Mungu yupo. Kama wanadamu wamekukataa, Mungu yupo. Yuko Mungu anayekupenda, yuko Mungu anayekujali, yuko Mungu anayekuheshimisha, yuko Mungu anayekuinua tena mavumbini na kukupandisha jaani. Yuko Mungu anayekuambia amini, nipo. Haleluya. Wakukatae, wakudharau, mwangalie Yesu Kristo. Wakoma wanaenda, wenye vyakula vyao, wenye mali zao, wenye punda na mafarasi, wenye dhahabu, wenye vyakula ambavyo haviishi, wanasikia watu wanne. Mungu ameweka kitu kwenye miguu yao. Mungu ameweka nguvu kwenye miguu yao. Wanaenda wakisema si hatujui kama tutapona, lakini Mungu anasema kwamba akaweka nguvu kwenye miguu yao. Wakasikia kishindo kikubwa, wakasema ni jeshi la Wamisri, ni wakuu wamejipanga wafalme, tunakuja kuangamia. Wakapisha wenye ukoma wanne, wakawapisha, wakakimbia, wakawapisha. Ndivyo hivyo maadui na watesi wako wanaenda kuachia mali zako. Ndivyo wanavyoenda kuachia walivyoviiba. Ndivyo Mungu anaenda kushikizisha kishindo kwenye miguu yako ukapanue hema. Walioshikilia watakimbia, waliokushikilia wataondoka. Waliodharaulika wakakimbiwa, wakakusanya. Kwanza wakala, nadhani walichagua mayai, wakachagua chipsi, wakanywa soda nzuri, wakajitafuta, wakashiba. Wakasema tuangalie tena. Wakaenda kambi lingine, hivyo hivyo, wakala wakashiba. Wakasema lakini Mungu wetu lazima ajipatie utukufu. Si walitutenga, walitufukuza, walituona hatufai, waliona sisi hakuna kuinuka tena, walisema sisi ni wa kukaa chini tu. Kama anavyosema hautainuka tena. Kuna aliyokupiga akasema hautakula cha watoto. Kuna aliyokupiga akasema biashara yako haitainuka. Kuna aliyokupiga akasema hautasonga mbele. Wanakudharau sasa, wanakutemea mate. Yesu anaenda kuweka kushinikiza kwenye miguu yako kishindo. Watakwenda kuona, watakwenda kumuona Mungu wako. Haleluya. Watakusikia ukiimba nyimbo za furaha kama wanasayuni. Watasema hakika Mungu ametenda mambo makuu. Kumbe kuna kuanguka na kuinuka tena. Ndivyo Bwana anavyoenda kukuinua siku ya leo.
Mahali ulipokaa Bwana anaenda kukuinua tena. Wenye ukoma wakasema na tukaonyeshe kwamba yuko Mungu. Yuko Mungu. Ana nguvu, ana uwezo wa kumnyanyua mtu mavumbini na kumpandisha jaani na kumketisha pamoja na wakuu. Wakasema na tuende sasa. Tena tunaenda kwa mfalme. Wakaenda kwa mfalme aliyeamuru wenye ukoma watupwe kwenye lango la jiji. Wakaenda wakawaambia mabawabu, viongozi, nendeni mkamwambie mfalme, sisi hapa tunacheua nyama, tunacheua maziwa, tunacheua asali, tuna pesa, tuna kila kitu. Haleluya. Mfalme akajua kwamba yuko Mungu mtenda mambo makubwa mno. Wale wakoma wakafanya ile nchi wakala na kushiba, kwa sababu ya wenye maamuzi wanne walihamua kwenda. Hebu hamua siku ya leo. Haleluya. Hamua kwenda kwa Yesu leo. Ndugu zako wataona Mungu alivyo mkuu. Wataona Mungu anavyotenda matendo makuu. Yasiyowezekana yanaenda kuwezekana. Ulianguka chini ukadharaulika, Bwana anaenda kukuinua tena. Mungu anaenda kukuheshimisha tena. Haleluya. Kutoka kwenye tegemezi, kutoka kwenye ombaomba, leo wanatangaza utajiri kwenye ule ufalme wa yule baba. Wanatangaza kwamba Yesu anaweza. Wanasema Yesu anaweza. Wakati wanapeleka habari njema hawakufukuzwa. Walivyokuwa wameshushwa chini walifukuzwa. Wameinuliwa juu, wanakaribishwa kama watoto wa mfalme. Hawajali kuna ukoma tena, hawajali ya kwamba tuliwafukuza. Wanafurahia. Mfalme anasema kimbieni, wafuateni wenye ukoma, wakawaonyeshe chakula, wakawaonyeshe mali. Haleluya. Mfalme akatuma watumishi wake, akaambia ongozaneni na wenye ukoma wanne. Unaambiwa vyakula vilijaa katika ule mji au kwenye ile taifa. Kwa sababu ya nini? Waliokuwa wameshuka chini wameinuliwa juu. Haleluya. Ndivyo Bwana anaenda kukuinua siku ya leo. Yesu amesema usiogope, ni yeye anasema na wewe. Amini Yesu anaweza kukuinua hapo chini tena. Amini Yesu anaweza kukuinua tena. Amini Yesu anatenda tena. Yaliyoshindikana kwa Yesu yanawezekana. Umechoka, umeshushwa moyo, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Haleluya. Yeye amejulika sana. Yesu amejulika sana. Anajulikana, anaweza tena. Anaweza. Mwambie yeye shida yako, mwambie teso lako. Haleluya. Amini Yesu anaweza tena. Amini Yesu anaweza tena. Haijalishi umeanguka kiasi gani hapo chini, mwamini Yesu anaenda kukuinua tena. Amini kwa Yesu anawezekana tena. Usiogope kudharaulika, usiogope kutupwa chini. Yesu anaenda kukuinua tena. Ni maombi yangu mchana wa leo, Yesu akuinue mavumbini, akupandishe jaani, akuketishe pamoja na wakuu, akuketishe na wale waliosema kwamba haufai. Wakoma wakaketishwa tena na mfalme. Haleluya. Yesu akakuinue tena. Maadui na watesi wajua kwamba Mungu anatenda matendo makuu. Adui yako asifurahi kwa ajili yako. Adui asifurahi kwa ajili yako. Yesu akutetee kwenye ndoa yako. Yesu akutetee kwa watoto wako. Yesu akutetee kwenye biashara yako. Yesu akutetee kwenye kazi yako. Yesu Kristo akuinue hapo chini akupandishe juu katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, mchana wa leo Hatutaogopa wala hatutakimbia. Tunakuamini Yesu ya kwamba unaweza. Hata kama upepo unapiga kiasi gani, mambo ya kuogopesha yanaongeleka, lakini Mungu umesema kwamba ni wewe, tusiogope, utakuwa pamoja na sisi, utatupigania, utatutetea Bwana. Kama uliwatetea wale Washami, wale wenye ukoma, wakaja wakaheshimika. Yesu, na sisi mchana wa leo usitupite, usiwapite wale wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro ambao wanasema ni Yesu anayeweza kuwapigania na kuwatetea. Tunakukubali Roho Mtakatifu, hujawahi kutuacha wala kutupungukia hata siku moja. Naomba na mchana wa leo neema na rehema kwa wale ambao wameuona upepo wakaanza kuyumba, wakawa na mashaka, wakaona hawaponi tena, wakaona hawaendelei tena, wakaona kwamba wameshuka chini hakuna kuinuka tena. Tusamehe Baba, maana una nguvu. Wewe ni Mungu ambao ni Mungu ya yale yasiyowezekana. Wewe unayaweza yote. Yaliyoshindikana kwetu sisi wanadamu, kwako yanawezekana Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, umetutia moyo kwamba tusiogope, tuamini Yesu upo. Uliushinda ulimwengu, utatushindia na sisi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, libarikiwe jina lako, maana umesema na maisha yangu, umesema na maisha kila mmoja hapa ya kwamba tusiogope katika yale magumu na mazito tunayoyapitia. Tuamini ya kwamba Yesu, wanadamu kama wameona tumeshuka sana, unaenda kutuinua tena. Wataenda kuona tukiimba sifa kama wanasayuni walivyoimba, wakapaza sauti zao mpaka mataifa wakasema hakika Mungu wao ametenda matendo makuu. Nasi wana Mlima Moria ni lazima Bwana utufungue kwa neema yako, tukaimbe nyimbo za kushangilia, tukainue vinubi, tukapige kwa kukushangilia wewe, kwa maana umetenda matendo makuu. Katika jina la Yesu, sifa na utukufu na heshima narudisha kwako e Bwana, maana ni wewe umesema na maisha yetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi zaidi na zaidi kwa ajili ya Kristo. Amina. Amina. Wangapi neno tumelifurahia? Amina. Basi mtu wa Mungu, ni kipindi kingine tena ambacho tunaenda kumshuhudia Mungu. Yako mingi Mungu aliyotenda katika maisha yako kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Nipende kukaribisha wewe ambaye Mungu amekutendea na leo umesema unakuja kumwaibisha shetani. Karibuni sana. Karibu sana wewe dada, Mungu aliyekutendea. Karibu we kaka, karibu we mama, karibu we baba, usiogope. Neno la Mungu limesema kwamba anayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Amina. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Amina. Basi usiogope. Karibu mtu wa Mungu. Nikaribishe tena na mwingine. Karibuni, msiogope. Karibu baba. Karibu mama. Amina. Karibu sana dada. Tuambie majina yako, umetokea wapi? Ni nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Priska Mushi, natokea maili 6.
Amina. Amina, karibu sana.
Mimi nilifika hapa siku ya Ijumaa, ila siishi hapa Kilimanjaro, naishi Dar.
Karibu. Amina.
Nilikuja naumwa, sijui naumwa wapi. Shaenda hospitali, nimepima vipimo vyote, naambiwa hakuna kitu.
Amina.
Lakini nimefika katika eneo hili, mimi leo ni mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Amen. Asante sana dada.
Haya.
Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukaweza kufika kwenye madhabahu hii?
Yaani ni maono tu ya Mungu mwenyewe, ananiambia nenda kanisa kwa mchungaji Gideon, ndo nikafika hapa.
Amina. Ulikuwa unapajua?
Hapana, na sijawahi kufika.
Amina.
Napasikia tu.
Na ninavyofikiri leo ni siku yako ya mara ya pili kufika madhabahu hii.
Ndio.
Lakini ulivyofika ile ya kwanza, ni nini Mungu zaidi alichokitenda mpaka leo ukatamani tena kuja kuacha ile lolote ndio lingine tena?
Yaani nilikuwa ninajisikia vibaya.
Yaani kile ninachoona kwangu naona ni hamna kitu. Yaani mpaka nikawa nimeshajikatia tamaa kabisa. Yaani nilikuja hapa nimebadilika mpaka nimekuwa mweusi.
Amina.
Walioniona kabisa mpaka leo kule wananiona kabisa.
Amina. Lakini leo wewe ni mzima wa afya na unamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Ni mzima kabisa, namshukuru.
Amina. Haleluya. Amina. Kuna anayekutazama, kuna anayekusikiliza, ana changamoto kama ya kwako, unamwambiaje siku ya leo?
Namwambia afike kwa Gideon, ni sehemu muhimu sana.
Amina, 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 amina. Afike katika madhabahu ya Mlima Moria amuone Mungu kama ulivyomwona. Amina. Amina.
Asanteni jamani.
Amina. Karibu sana tena zaidi na zaidi. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mlima Moria inatenda zaidi na zaidi. Dada alifika hapa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nayo ilikuwa sio hali nzuri. Amina. Vizuri, lakini anasema aliagidhiwa mahali hapa, lakini alikuja na kiwango chake cha imani. Alimuona Mungu siku zile zile za Ijumaa. Amina. Leo anamtukuza Kristo, anamwambia Mungu, hakika Mungu unayetumika katika madhabahu ya Mlima Moria, wewe ni mzuri. Amina. Wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayeuisha tena. Amina. Anakutia moyo kwa mara ya kwanza, mara ya pili, usikate tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amini. Haleluya. Basi watu wa Mungu, shuhuda ambayo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Wewe ambaye umefika kwa mara ya kwanza, mara ya pili, karibu katika madhabahu ya Mlima Moria, utamuona Mungu zaidi na zaidi. Amina. Pia.